Yapo mambo yameandikwa kwa habari yako, yako yaliyoandikwa kwa habari yako ambayo lazima uyakimbize. Sasa kuna viumbe wamekaa na wenyewe mkao wa kuzuia yaliyoandikwa kwa habari yako. Ndani ya tumbo lako yuko mtoto atakayekuwa kiongozi wa taifa la Tanzania, yuko tumboni. Wachawi wako bize kumsafu huyo mtoto, wanamzumu, wanazumu. Ndio maana ukitunga mimba zinaharibika. Wanazumu, ni mwenyewe, ni mwenyewe. Wanaua mwili, lakini roho si ni ile ile, inarudi tena. Unajua wewe hujui. Wanapozoom, kwa sababu baba na mama wanapokutana mwili si unatengenezwa, Mungu anachukua roho anaweka ndani. Wachawi wanazoom, wanaona kwenye tumbo la mama, kwenye tumbo la mama huyo kuna katoto kawaziri ka mambo ya ndani, kama kametulia mle ndani. Haribu mwili, unaharibika mwili, mimba inatoka, katoto kanarudi kwao kwa baba. Baba, nimepigwa kule na wachawi, nimetawanyikia. Ile nyumba niliyokuwa nimekaa imetawanyikia tumboni, nasubiri nyumba itengenezwe tena. Nyumba ikitengenezwa kanaletwa tena, utapiga mpaka utachoka. Mungu alichokipanga hakiwezi kuzuiwa na binadamu. Mtu apige kelele amen. Kanaletwa tena. Kanaambia, bwana mwanangu, tulikupeleka wewe ili ukachakaze kule. Sema bwana, kule wachawi wameniona wakati nashuka, wameniona na mambo yaliyoandikwa kwa habari yangu wameyaona, wakaingia ndani ya tumbo. Mama mwenyewe naye alikuwa haombi, nilikuwa kwenye tumbo la mtu mzembe, haombi, hahudhurii mkesha, hafungi, anakula kuanzia Januari tarehe 1 mpaka Disemba tarehe 31. Sio mtu wa maombi, ndio maana mimba imeharibika. Nipeleke kwenye nyumba nyingine, nipeleke kwenye nyumba ya mtu ambaye angalau anafunga na kuomba, nipeleke kwenye nyumba ya mtu ambaye angalau yuko ufufuo na uzima. Mtoto yule yule analetwa mahala tena. Mambo yaliyoandikwa kwa habari yako yako pale pale. Wachawi wanalia lakini hawatazuia. Jipange, Mungu anataka kufanya jambo kupitia wewe, wala usiogope sura zao. Ha! Ha, ha, ha. Kuna wengine umeshatoa, tulishawahi kutokea kwenye familia fulani za wazembe wazembe, ukatokea pale kabla hujaanza kazi, nyumba ikalogwa, mtoto akaitwa akafariki, kale katoto kakatoka ndani kasema, baba, ile kazi ulionipeleka kufanya kule kwa Wamasai hata sijafanya, sasa inakuwaje? Wamasai hawa wazembe zembe hawa, sasa nakurudisha tena. Akapatikana mtu mmoja ambaye hana mchezo, yeye anaomba tu rika pashindi, hana pesa, hana nyumba, hana pakulala, hajasoma, ila yeye ameandikiwa tu kwamba kale katoto kale katakakoitwa baadaye Askofu Amosi kazaliwe kwao. Wamehamisha kutoka Mtwara, haitakiwa azaliwe Mtwara, wakasema haitawezekana, wakaenda kuweka kwenye tumbo la mama mmoja. Mimi nataka nikwambie, wewe ni wa kinabii, maisha yako wewe ni ya kinabii, maisha yako wewe yametabiriwa, yako mambo yaliyoandikwa kwa habari yako, na wapige wasipige, utakuwa kama Bwana alivyopanga uwe kwa jina la Yesu. Watu wote wanaotumiwa na Mungu walikuwaga na matatizo hapo zamani. Fuatilia tu. Ukimwona mtu mwombaji mwombaji sana, alizaliwa akiwa na miezi 7. Ukimwona mtu mwombaji sana, alizaliwa akiwa na miezi 6. Kule mwanzo wanasema ndebile au kachanga. Ukimwona mtu yuko anapiga sana, ama alitupwa akaokotwa bafuni. Ukimwona mtu anashambulia sana, aliwahi kukataliwa na baba yake akakulia kwa mjomba. Ukimwona mtu anapiga sana, aliwahi kuungua maji ya moto akiwa mdogo. Ukimwona mtu anapiga sana sasa hivi hata pakukaa hana, ingawa yuko kanisani, hata pakukaa hana. Ukiona mtu anaomba anashambulia kabisa, yani akiomba kama dunia inapasuka, hata form 1 hakwenda. Walikataa asiende form 4 maana atawaharibu sana. Na mimi nataka nikwambie, sio form 4 inayofanya kazi, wala sio form 5 inayofanya kazi. Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao.